Heri wapatanishi, maana hao watamuona Mungu. Neno hili likawe lenu. Nashindwa kusema zaidi kwa sababu uponyaji wenu ulianza siku ile mlipogundua tatizo lenu na mkalitengeneza. Ile ilikuwa ni sikukuu, sikukuu ya kupona. Na Bwana awabariki. Mimi nakamilisha tu yale maono ambayo tayari Bwana alishaweka ndani mwenu. Na lihimidiwe jina la Mungu Baba yetu wa mbinguni, asiyetuacha tukengeuke wala tupotee.
Wayahudi hao walishangaa, huyu Yesu anafanya haya kwa mamlaka gani? Lakini jibu la Yesu lilikuwa, bomoeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku 3. Yaani wao walijenga zaidi ya siku 40, lakini anasema atalijenga kwa siku 3. Anafanya mapinduzi, anafanya matengenezo. Pale ambapo anaona watu wanaona mambo yanakwenda sawa sawa, lakini hayako sawa. Kuna mambo yanayohitaji matengenezo leo, watu kwa akili zao wanaona yako sawa, lakini sivyo.
Usharika umetafakari kwa unyenyekevu, kuangalia nyuma tulikotoka, kuangalia tulikofikia na kutazama mbele kwa matumaini. Katika tafakari hiyo ndipo tulipoona ni vyema kukuomba leo uje ushirikiane nasi katika kuwakumbuka, kuwaenzi watumishi waliotumika. Katika tafakari hiyo tuliongozwa na neno la Mungu toka Waebrania mlango ule wa 13 mstari mdogo wa 7 hadi 17. Maneno haya yamesema nasi kuona kuwa tulikosea watumishi hao na tumetambua makosa yetu.
Na kwetu sisi wa Emanueli tumefanya jambo la pekee katika siku hii ya matengenezo ya kanisa, siku ambayo tumewakumbuka wachungaji wote waliopita, waliopangwa kufanya huduma katika usharika wetu kwa kipindi kilichopita. Imekuwa ni siku ya baraka, siku nzuri kama maandiko matakatifu yanavyosema katika kitabu cha Waebrania mlango wa 13 mstari ule wa 7, tuwakumbuke viongozi hao ambao wametuambia neno la Mungu, tukiiga imani yao na kuishi kila ambacho walituambia. Matengenezo ya kanisa hayaishii katika historia tu, lakini yanakwenda kila siku. Kila siku mwanadamu anatakiwa ajifanyie matengenezo ya kiroho, matengenezo ya kimwili, matengenezo ya kifikra na mabadiliko mbalimbali katika kanisa. Na hiyo ndio maana ya matengenezo, vinginevyo itabaki kuwa matengenezo ya historia.
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu leo tumekutana na watumishi mbalimbali ambao tuliachana miaka mingi. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli nambariki Mungu. Nimemuona mchungaji wangu, mchungaji Terutio ambaye ni mzee sana. Nimebarikiwa kuwaona wachungaji ambao walipita hapa, viongozi mbalimbali. Ibada ilikuwa nzuri kwa kweli.
Sisi Wakristo wenyewe tunatakiwa tuwe kwenye matengenezo ya kutengeneza mioyo yetu ili Mungu aonekane, maana tusipokuwa na matengenezo kwenye mioyo yetu, Mungu haonekani kwenye ibada tunazoziabudu. Kwa hiyo maana tuwe na matengenezo ya kutengeneza. Kama nina jambo na mtu lazima nikatengeneze, tukapatane na mshtaki mwenzangu, alafu tukamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Waumini wamefurahi, wamemshukuru Mungu na imetoka moyoni mwao. Kama kuna mzigo walikuwa wanabeba umeondoka leo, wanarudi nyumbani wakifurahi. Mimi nategemea wito wangu leo ungekuwa washirika na wachungaji wenzangu waige jambo hili ambalo usharika huu umefanya. Kila mtumishi kwa ngazi yoyote ile akihudumu kwenye usharika, wamshike mkono, wamwombee baraka huko anakoenda.